Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ukiwa ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana, Young Africans akiwa mwenyeji akiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ikiwa ni dabi ambayo inahitaji kila mmoja aweze kuondoka na matokeo ili kukaa katika nafasi nzuri katika ligi ya NBC Premier League, huku Young Africans akiwa ni kileleni kabisa akishika namba moja katika msimamo wa ligi, huku wekundu hao wa Msimbazi wakiwa nafasi ya tatu na nafasi ya pili ikishikwa na Azam Football Club. Ukiwa ni mchezo ambao unahitaji timu zote ziweze kupata matokeo ili ziweze kukaa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi ya NBC, huku Young Africans akiendelea kushika nafasi ya kwanza akiwa kileleni kabisa na nafasi ya pili ikishikwa na Azam Football Club, huku nafasi ya tatu wakishika wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Huku Simba Sports Club akiwa na rekodi mbaya sana katika mechi zake mbili za mwisho, huku Young Africans akiwa na rekodi nzuri katika mechi zake mbili za mwisho. Kwa hiyo utaona kwamba leo hii dabi ya leo itakuwa ni tamu sana, kila mmoja akiweza kuhitaji aweze kupata matokeo mazuri. Young Africans anahitaji kuweza kupata matokeo ili aendeleze kuonyesha ubabe wake, lakini pia Simba Sport Club anahitaji kwa hali na mali na yeye aweze kupata matokeo ili aendelee kukaa katika nafasi nzuri na kuendelea kuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi baada ya muda mrefu kutokuweza kupata matokeo mazuri ya kuweza kuridhisha katika mechi zake mbili za mwisho. Mpira ukianza, kila mmoja akionyesha nidhamu kabisa ya kutosha na akionyesha utulivu wa kutosha, huku mashabiki wa klabu ya Young Africans wakionekana kuwa wengi sana uwanjani kuliko mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Inaonekana jinsi gani kwamba labda ni kutokana na trending ya klabu ya Young Africans sasa hivi na trend sana, ndio maana mashabiki wamekuwa ni wengi sana, lakini kwamba mashabiki wa Simba wako kidogo sana, si wengi sana kama mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hii nadhani itaendelea kuwapa nguvu klabu ya Young Africans ili kuweza kufanya vizuri kabisa katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, Yanga Sport Club dhidi ya Simba Sports Club. Endelea kubaki nasi hapa hapa ndugu bwana michezo, tuendelee kupa matokeo ya mchezo huu mpaka pale utakapoweza kumalizika. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.